Timu ya mpira wa miguu ya Azam chini ya umri wa miaka 20 imeibugiza timu ya mpira wa miguu ya NMB ijulikanayo kama NMB Football Club mabao 6-3 katika mechi ya kirafiki iliyofanyika jana kwenye uwanja Azam Complex uliopo Chamazi, Mbagala, Dar es Salaam.
Katika mechi hiyo ambayo ilikuwa yenye ushindani mkubwa hasa mwanzoni mwa mchezo kutokana na vijana wa chini ya miaka 20 wa timu ya Azam kuonyesha umahiri wao wa kimichezo, ililenga zaidi kukuza mahusiano kati ya timu ya Azam na mdhamini wake NMB, na hii ni sehemu ya mambo yalivyokuwa. Kwa upande wao, viongozi wa timu ya mpira wa miguu ya NMB wamesema wameifurahia mechi hiyo ya kirafiki ambapo pamoja na kufungwa imewasaidia kuwa karibu na timu hiyo, lakini pia kubaini maeneo ambayo bado wana udhaifu nayo, na hivyo kazi iliyo mbele yao ni kwenda kuyafanyia kazi.
Azam kama Azam ni klabu na ni taasisi kubwa ambayo kwa namna moja au nyingine ukiangalia huwezi ukalinganisha na sisi. Sisi kama NMB tunacheza kama mazoezi, lakini vile vile ni moja katika sehemu ya kujenga afya zetu, ila pia tumejitahidi.
Naye kocha wa timu ya Azam chini ya miaka 20 anasema vijana waliocheza mechi hiyo ni matunda ya mpango wa klabu hiyo ya kuibua vipaji vya wachezaji wa mpira wa miguu kutoka maeneo mbalimbali Tanzania, lengo likiwa kuhakikisha wanajenga msingi mzuri wa mchezo wa mpira wa miguu kwa taifa.
Vijana wetu tunaoandaa ni vijana wazuri, tunajaribu kufanya scouting katika mikoa mbalimbali kuchagua vijana wazuri ambao tunawalea kuwapa mambo mengi ya mpira, maendelezo, ili kufikia kucheza mpira katika level ya juu.
Sisi tuko vizuri na hapa mazoezi tunafanya kwa siku zote tunafanya mazoezi mazuri na viongozi wanatusimamia kwa mazoezi mazuri, na ndio maana tumefanya vizuri katika mchezo wa leo.
Hadi dakika ya 90 ya mchezo huo, timu ya Azam chini ya umri wa miaka 20 iliibuka na ushindi wa mabao 6-3 dhidi ya wapinzani wao NMB Football Club. Mimi ni mwanamichezo wako Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.